It might be painful to some.
Huenda ikawa ni chungu kwa wengine.
Still ready?
Uko tayari bado?
One time when I was young,
Wakati mmoja nilipokuwa mchanga,
I wanted to see how God looks at me.
nilitamani sana kuona jinsi Mungu anavyonitazama.
So I started praying for God to show me how He sees me.
Nikaanza kuomba nikimsukuma Mungu ajionyeshe kwangu jinsi anavyoniona, na Mungu akafanya.
And God did. So I took a notebook and I started writing down everything that was wrong inside me.
Nikachukua kalamu na karatasi, nikaanza kuandika mambo yote ambayo Mungu ananiambia nilipo.
So I finished one page.
Kabla sijamaliza page moja,
I turned to another page, I continued writing.
nikashuka kaenda kwa ile, nikaendelea kuandika makosa yangu,
And I got me into depression.
na ikaniweka katika hali ya kushushwa sana.
I said, Lord,
Sema Bwana,
it couldn't be true I'm that bad.
si kweli kwamba mimi ni muovu namna hiyo.
How can you even accept a child like that?
Kwa nini unaweza kukubali mtoto muovu kama hivi?
And I decided to work on myself to fix everything in there.
Nikaanza safari ya kushughulika na maovu yaliyo ndani yangu, kuiondoa moja kwa moja.
But then God gave me a mercy.
Basi Mungu akanipa neema,
That paper had disappeared.
hiyo karatasi ikapotea.
I could never find it.
Sikupata hiyo karatasi ya maovu tena.
God said, grow in me.
Mungu akasema,
God said, you grow in me.
akaniambia, nataka ukue ndani mwangu.
And as you grow,
Unapozidi kukua
you will become more and more clean.
utakuwa safi siku kwa ingine.
So here we are here to see
Hapa tupo ili kuona
what is it that we might be doing that is not pleasant in the eyes of God.
ni jambo gani lile tunalolifanya ambalo halipendezi machoni pa Mungu.
In the book of Exodus, we find there were two brothers.
Kutoka katika kitabu cha Kutoka tunakuta ndugu wawili.
One brother was named Cain.
Mmoja alikuwa kwa kitabu cha Mwanzo kulikuwa na ndugu wawili, Kaini, mmoja anaitwa Abeli.
Cain. Another one is Abel. And they decided to bring God a sacrifice.
Waliamua kumletea Mungu dhabihu.
And the God later says, if you want to bring me a sacrifice,
Na Mungu anasema unapotaka kuniletea dhabihu,
bring me such a sacrifice
niletee dhabihu ambayo
that it will be pleased in my eyes.
itapendeza machoni mwangu.
So now we have two brothers are trying to bring sacrifice to God.
Sasa hapa tuna ndugu wawili wanajaribu kuleta dhabihu machoni pa Mungu.
And God looks at these sacrifices.
Mungu anatazama hizi dhabihu,
He accepts one sacrifice.
anakubaliana na moja, anakataa ingine.
He rejects another sacrifice. If we would be bringing a sacrifice before Lord today,
Iwapo tutaleta dhabihu mbele za Mungu leo,
what if God rejected my sacrifice today
ni nini Mungu itafanya Mungu akatae dhabihu yako?
and would accept Brother Moses' sacrifice?
Atakubali dhabihu ya Musa?
How would I feel?
Nitasikiaje akikubali ya Musa na amekataa yangu?
Probably I would start getting jealous.
Kama kawaida, huenda nikaanza kuwa na kinyongo na wivu.
That's a natural human reaction.
Ni kawaida binadamu kuwa na wivu,
And the same thing happened with Cain.
na hiyo ilimfanyikia Kaini.
He became jealous.
Alikuwa na wivu, akawa na hasira
He became angry. And he started hating Abel.
na akaanza kumchukia Abeli.
And for what reason?
Na kwa sababu hiyo,
Some noise outside.
kuna kelele huko nje, hawa mama watulie huko kelele.
So can you imagine if God would not accept Abel's sacrifice, would Cain be more happy?
Hebu kumbuka, Kama Mungu alikataa dhabihu ya Abel, Kaini angefurahi?
So if Cain is bringing a sacrifice to God and God did not take it, he rejects it.
Kaini analeta dhabihu machoni pa Mungu na Mungu anaikataa.
And then Abel brings a sacrifice to God and God rejects that sacrifice. Would Cain be happier?
Basi sasa Abel naye angeleta naye Mungu akatae, Kaini angefurahi?
He would be happier.
Angefurahi, tunatoshana,
Why? Because now he's not jealous of his younger brother.
kwa sababu kitu cha kumpatia wivu sasa haipo.
Now we are in the same boat with my brother.
Tunatoshana, tunafanana na ndugu yangu,
Now we can be friends, right?
tunaweza kuwa sasa marafiki.
How many churches do you think God accepts sacrifice?
Ni makanisa mangapi unafikiria Mungu anakubali dhabihu zao?
How many churches does he really accept the worship?
Ni makanisa mangapi ambayo unafikiria Mungu anakubaliana na ibada zao?
The reason I'm bringing this up,
Sababu naleta hili swali
because the devil has an army.
kwa maana adui ako na jeshi.
Devil fights against the woman that ran away into the desert,
Huyo adui anapigana na yule mama aliyekimbilia jangwani
that preserved the laws of God,
ili aweze kulinda amri za Mungu.
and he is at war with those that has testimony of Christ.
Na huyo adui ana vita na wale walio na ushuhuda wa Kristo.
So he's against God.
Yeye ako kinyume na Mungu
And he has very good strategies.
na ako na mipango mahususi.
One of them I told you about before this morning,
Moja niliwaambia asubuhi,
about creating a children's Bible book.
alitoka na mbinu aunde Biblia ya watoto.
I do not call it a Bible.
Mimi siiti Biblia.
Now then he has another trick in his sleeve.
Hapa na triki ya pili,
And in universities,
katika vyuo vikuu wanasema hivi:
they say this: change the music
badilisha muziki,
and the doctrine will follow.
badilisha muziki, mafundisho itafuata automatically.
Devil uses this tactic.
Shetani anatumia hiyo mbinu.
He says, change the music
Haya, rekebisha muziki.
and the gospel will follow the music.
Biblia itabadilika sawa sawa na muziki.
Now, what is music?
Muziki ni nini?
Can we listen to the music with our mind?
Tunaweza sikia muziki na mawazo yetu,
Or we listen with our ears?
ama naisikia na masikio
And we feel it with our soul.
na roho zetu.
So the music is at large emotional.
Muziki asilimia kubwa yake ni hisia.
Just like we are emotional people.
Jinsi tulivyoumbwa wanadamu wa hisia, hiyo ni hisia.
God is emotional. And emotions, in our emotions,
Na katika hali zetu za hisia
we can feel three things.
tunaweza hisi vitu vitatu.
Is emotion of the flesh.
Hisia ya nyama,
I'm happy because I ate well.
nimefurahi kwa sababu nimekula vizuri.
We can feel the joy from the spirit,
Tunaweza sikia furaha ya roho
and we can feel the joy from an evil spirit.
na pia tunaweza sikia raha toka kwa maroho ya Shetani.
When we're sad, when we're angry,
Wakati tumekasirika, tuna ghadhabu.
when we're happy, it is our emotions.
Wakati tuna furaha, ni hisia zetu.
And when we get excited, happy, we get emotional.
Na tukiwa na furaha, tunacheka, tunafurahi, tunarukaruka, tunakuwa na hisia.
And this is the level of the flesh.
Hivyo ni viwango vya kimwili.
Now the Bible tells us to serve Him, to worship Him
Biblia inatuelekeza kumtumikia
in truth and in spirit.
katika roho na kweli.
And here's what happens with Pentecostals.
Na hii inafanyikia Wapentekote.
Many times we confuse
Mara mingi tunachanganya
the joy of the flesh
Raha ya mwili na raha ya roho,
with joy of the spirit. And we start proclaiming the joy of the flesh
na tunaanza kutangaza raha ya mwili na kana kwamba ndio raha ya kiroho,
as and devil knows that.
na adui yajua.
So now he is trying to influence people that are into music.
Sasa anajaribu kuingilia na kuhitilafiana ile watu wako ndani ya muziki.
And musical people that have a very good musical ear,
Wana muziki ambao wako na masikio mzuri ya kusikia muziki, wanaopenda muziki
that love the music, they're very open to all kinds of music.
wameko wazi kwa kila aina ya muziki.
And whenever they feel some kind of an accord,
Wakati nasikia beat yoyote,
they want to take it and implement it into the songs.
wanailete, wanaingiza kwa nyimbo zao.
Whenever they hear a certain rhythm,
Wakisikia rhythm fulani, mdundo fulani,
they're thinking, okay, how can we implement it into music, into the church?
anasema huu mdundo uliusikia wa bongo flava atailetaje ndani ya kanisa?
And this is how the music from the world
Ndio sababu muziki wa dunia unaingia ndani ya kanisa.
creeps into the church. And as the years go by, we say, this is a church music.
Oh, ukisikia ikiimbwa kwa sababu inataja jina la Yesu, nasema hii ni wimbo ya kanisa.
But did you ever ask God, does he like it?
Umewaiuliza Mungu anafurahishwa na hiyo muziki?
We want to worship him. I said, but do we ever ask, Lord, do you like our worship?
Tunaabudu Mungu na hii muziki. Je, anafurahishwa na ibada na huo muziki?
Whatever I'm bringing to you, are you pleased with my worship, with my sacrifice?
Je, hii dhabihu unaileta ya ibada machoni mwako wafurahia ama ufurahii?
And what if he is not?
Kama atafurahia, je,
What is all the worships we did? God rejected each and every one of them. What happened?
ibada zetu zote ambazo tumefanya itakuwaje tukigundua kwamba Mungu amezikataa zote?
What would happen with us
Itakuwaje? Itakuwaje?
if God rejected all our sacrifices?
Mungu kama anaweza kufunulia kwamba amekataa dhabihu zetu zote.
In the Bible it says that, and they will come before me,
Biblia inasema kwamba na watakuja mbele zangu na watasema, Bwana,
and they will say, Lord, we have casted out demons in your name.
tuliwafukuza madimoni na jina lako, tulifukuza maroho waovu na jina lako, tulikuabudu maisha yetu.
We have healed in your name. We have worshipped you all our life. And he's going to say, depart from me, ye evildoers.
Anasema, ondokeni mbele yangu nyinyi watu waovu sana,
You never knew me.
hamukunijua,
You never knew me.
hamukunijua.
So when we talk about sacrifice
Tunaponena kuhusu dhabihu, ibada,
and worship, when we bring something to the Lord that he does not accept,
tunapoleta kitu mbele za Mungu ambacho hakubaliani nacho,
God will reject.
Mungu atakataa.
He says, I gave you rules.
Niliwapa amri
Each sacrifice must be pure.
ya kwamba kila dhabihu lazima isiwe na mawaa, lazima isiwe na doa doa lolote.
Each sacrifice must be blameless. Each sacrifice must be from your heart.
Hii dhabihu lazima itoke ndani ya kilindi cha moyo wako.
If it does not reach that level,
Isipofikia hicho kiwango, Mungu hachukui hiyo dhabihu.
God's not taking it. God is not taking garbage in heaven.
Mungu wa mbinguni hachukui hiyo dhabihu.
One time in one of the big churches,
Wakati mmoja kwa kanisa moja kubwa
they have gathered a teenage choir.
walisanya kwaya ya vijana majenzi.
And as I was listening to the church,
Wakati nilikuwa natembelea hilo kanisa,
and I heard the music and the songs.
nikasikia muziki na nyimbo zao.
Then the bishops of the church asked me,
Alafu bishop akauliza,
what do you think?
unafikiria nini?
I said, well, do you want my honest opinion?
Akasema, umeuza nikupe wazo.
They said, yes.
Sema ndio.
I said, if you continue with that music with teenage choir,
Nikamjibu kwamba ukiendelea na huo muziki wa kwaya ya vijana
in 5 years, they will not know God.
kwa miaka 5 hawatajua Mungu,
Because the music that was used for these songs,
Kwa maana mdundo uliotumika ndani ya hizo nyimbo
It had a specific beat.
ilikuwa na mdundo fulani.
It had a specific spirit.
Mdundo huo ulibebana na roho fulani.
One time I was visiting my friend's car. I was visiting Alaska.
Nilikuwa nimetembelea rafiki wangu mwingine kule Alaska,
He gave me a car to use.
akakuja na kwaya, alipa gari, nikawasha engine,
As I get into the vehicle and started up, there was a music playing.
ngoma ikaanza kucheza kwa background ndani ya hiyo gari.
And as soon as that music was started playing,
Wakati huo muziki ulianza kuimba,
I saw a vision.
nikaona maono,
I saw what was playing. I saw the spirit of the music.
nikaona roho aliye ndani ya hiyo muziki,
I need water. Okay, thank you. And what I saw was, I saw a field.
nikaona kiwanja,
I saw a demons,
nikaona mademons,
all demon warriors.
wanajeshi wa kidemon
And they were marching on their military march.
walikuwa wanatembea kama gwaride la kijeshi.
I didn't believe what I saw.
Sikuamini nilichokiona,
I turned it off.
nikazima huo muziki.
I'm trying to understand, am I seeing right?
Najaribu kujiuliza nimeona nini, nikawasha tena,
I turn it back on. I see the same picture I'm seeing in the spirit.
nikaona mademon wakimarch vile vile niliona mara ya kwanza.
Now, the car that was given was a brother in Christ from the church.
Hilo gari nilipewa na ndugu aliyookoka ndani ya kanisa.
So now I'm curious, what else is he listening to?
Sasa naanza kuwa na hali ya kujua huyu husikiza nini.
So I click on the next song.
Nikasonga hatua ya pili, wimbo wa pili.
The next song is, I see those demons are dancing out under the music and being crazy.
Sasa naona wale maroho, wale mademon walikuwa wanamachi kama wamekuwa wendawazimu. Sasa
I go to the next song.
naenda wimbo wa tatu,
I see them looking at the church and laughing, and laughing very hard.
naona hao mademon wanatazama kanisa wakicheka kicheko cha fisi.
I turned it off.
Nikavunja, nikazima.
In the evening, I saw the man.
Jioni nikakutana na huyo mwenye gari,
I said, tell me about the music in the car.
nikamuuliza, hebu nieleze kuhusu huo muziki, huo muziki ni aina gani?
He says, I don't know. He says, I gave it to one man to drive and he put the disc in there.
Akasema nilipatia mtu gari langu na kaweka hiyo diskette ndani.
So when I told him what the music was there, he automatically pulled it out and crushed it.
Sasa alipogundua huo muziki ndani, aliutoa.
He was not waiting to understand. He believed he just crushed it.
Hakungoja elezo zaidi, alivunja vunja hiyo CD.
By that, I knew that it was not his.
Nikajua kwamba huo muziki hauko wake.
But if he would start talking to me, well, you know,
Angeanza kunieleza, hao wajua huu muziki,
we have to find out for sure.
oh, tufanye uchunguzi tujue vizuri.
Then he's probably already swimming down that pond.
Basi kumbe hata yeye angekuwa part ya hiyo muziki.
So when we talk about worshiping God,
Napozungumzia kuabudu Mungu,
when I had people come to me and ask me to open up a church one time,
watu walinikujia wakaniambia, nakuomba tufungue kanisa.
and God told me to ask them 4 questions.
Mungu akaniambia niwaulize maswali manne.
And one of the questions was,
Swali moja lilikuwa,
in your opinion, in your understanding, how do you think the Church of God is supposed to be?
kwa mtazamo wako wewe, wafikiria kanisa la Kristo lafaa liwe hali gani?
The theology, the format of services, the dress codes, what is it supposed to be look like?
Kuhusu mafundisho ya teolojia, mapokeo, yani doctrines, na vile watu watakana wavae wakikuja kanisa na bishop avae namna gani, wewe unafikiria nini?
So I would like to ask this question today.
Nataka niulize swali leo pia.
The service that you have in your church today,
Ibada unayokuwa nayo kwa kanisa leo
is it what it's supposed to be biblically?
ni vile inatakana ikuwe kibibilia?
And how do you know?
Unajuaje?
How do you know if it is how the Bible wants it to be done?
Unajuaje kama ibada yako iko sawasawa na maandiko na vile Mungu anataka?
Many times we were taught how to make the service.
Mara mingi Tulifundishwa jinsi ya kuandaa ibada.
Many times we grew up in a certain type of a church.
Mara mingi tumelelewa ndani ya makanisa tukikua ndani,
But what is biblical?
lakini nini sawa sawa na maandiko?
If we go back to the worship side of it,
Tukienda upande wa ibada,
let's say if a son disobeys his father
kwa mfano mwana amekosa kumtii babaye,
and his mother says, it's okay that you disobey your father,
na mama aseme ni vema wewe kutomtii baba,
and then he comes to church and praises God,
na huyo mama anakuja kanisani anasema haleluya,
is that sacrifice taken by God?
hiyo dhabihu yake inapokelewa na Mungu,
Does he accept it?
inakubalika.
No. When the Bible says
Biblia inaposema
that women in church must be quiet and not preach,
ya kwamba wamama kanisani wanyamaze wasihubiri,
but a bishop says, you go ahead and preach.
lakini bishop alisema wewe mama enda uhubiri,
But the father says you don't.
na baba anasema asihubiri,
And then you go and you worship. Is that worship taken by God?
na unaendelea na kuhubiri, hii ibada inakubalika na Mungu?
No.
No,
God rejects it.
Bwana anaikataa,
Because now we're in disobedience to the Word of God.
kwa maana tunatenda uasi kinyume na neno la Mungu.
Doesn't matter who says, God says.
Haijalishi nani amesema, Mungu ndiye amesema.
Sometimes, one time I was in Argentina.
Wakati fulani nilikuwa kule Argentina,
I visited one church. There was a deacon there.
nikatembelea kanisa moja, akakuta shemasi pale.
So I asked him, what do you have happening in the church?
Nikamuuliza ni nini inatendeka kwa kanisa?
He says, well, we have a new teaching.
Tuko na mafundisho mapya.
I said, great, what is it?
That's great. Ni nini hiyo?
He says, we have a new idea. We're learning to dance for worship dance.
Tuko na mtindo mpya ya kudansi katika ibada.
I said, well, great. And where did you find that in the teachings of apostles?
Na wewe umeipata wapi kwa mafundisho ya mitume hiyo mtindo ya densi kanisani?
He goes, David danced.
Hao alisema Daudi alicheza.
I said, what about the New Testament?
Na kama kitabu cha Agano la Jipya
He thought for a minute. He said, yes, there was somebody dancing.
alifikiria akafikiria, hakuona,
He got so happy.
akafurahi.
And I said, well, who?
Nani?
He says, the daughter of the Herod's wife.
Akasema ati binti wa Herodia, mke wa Herode, alicheza sawa sawa.
So in the New Testament, there was a harlot that was dancing
Na kwa kitabu kwa Agano la Jipya, huyo msichana aliyecheza
that was not in the church. She was not a Christian.
hakucheza ndani ya kanisa wala hakukuwa Mkristo,
Because of her dances,
na kwa sababu ya densi yake
that king really liked it. He got very aroused.
kwamba Herode akagundua kwamba alibebwa sana na hiyo dansi, akafurahi,
He got so happy. Says, what do you want?
akauliza, umedansi vema mwanangu, nikufanyie nini?
She goes to Mama and says, what should I ask?
Mama akaenda kwa mama yake akauliza, niombe nini?
Bring, have him cut the head off of John the Baptist.
Wakati kichwa ya Yohana, kichwa ya huyu mtu,
So the dance of that harlot
densi ya huyo hawara
brought the death of a righteous man.
ililete mauti ya mwenye haki.
And now we have this leader of the church
Na sasa tuna kiongozi huyu wa ibada
being happy that he found somebody dancing in the New Testament.
amefurahi kwa sababu kuna mtu alicheza kwa Agano Jipya.
So I'm in disbelief. What is he saying?
Nakosa kumuelewa anasema nini.
So I said, are you even thinking what you're saying?
Je, wewe umetazama vyema ukafikiria vizuri kuhusu hilo kitu nasema?
Now he wants to defend his position. He says, you know what?
Sasa akaanza kujitetea, akasema jua nini?
One time, we had an evening
Siku moja tulikuwa jioni,
of dance and worship.
tulikuwa na wakati wa jioni tunaitengea kwa kucheza na kuabudu.
And one of the local witches,
Na mchawi mmoja wa kijiji chetu
she came and danced with us whole evening.
alikuja akacheza na sisi,
And she said, I so much enjoyed it, next time I'm going to come again.
akasema, oh, Hii dansi inapendeza, tutarudi kucheza tena na tena.
I said, you are going to hell.
Naambia wewe unaenda motoni,
And the people with you are going to hell.
na hiyo wafuasi wako mnaenda motoni.
If you're dancing with witches,
Unacheza na wachawi,
if you're celebrating the death of the righteous man,
mnasherehekea kifo cha mwenye haki na wachawi, hamutaona mbingu.
you don't deserve heaven. You're an evil man.
Nyinyi waovu.
How many of us have dances in the churches?
Wangapi wetu kwa kanisa yao tuko na dansi?
I'm talking about you.
Usiogope,
I'm talking about you today.
naongea kuhusu nyinyi leo.
I said the truth is going to hurt.
Nasema ukweli itawaumiza,
The truth will hurt.
ukweli uchungu itawaumiza,
But the truth will set you free.
lakini huu ukweli utawaweka huru.
Amen.
Amina.
You still want to go to continue, or are you enough now?
Tuendelee ama hiyo ukweli imetosha?
I'm just speaking the truth, brothers and sisters.
Nanena tu ukweli.
Okay, let's continue.
Tuendelee.
We just touched the subject of worship and sacrifice.
Tumezungumzia tu subject ya ibada.
Now I'd like to take one more side of Christianity.
Nataka nichukue sehemu moja ya Ukristo inaitwa utakatifu,
It's called righteousness. Because without righteousness,
kwa sababu utakatifu, bila utakatifu hatuwezi muona Mungu.
we're not going to see the Lord. And the new heaven and new earth that is being prepared
Na mbingu mpya na dunia mpya inayoandaliwa
is the land of righteousness.
ni mahali pa watakatifu.
So if we do not learn righteousness,
Tusipojifunza utakatifu
if we do not become righteous,
na tusiwe watakatifu,
say goodbye to heaven.
ambia tu mbingu huko siko.
I've known some Masons before,
Nilikutana na mamasons wengine na imani yao
and their belief is as bad as they party in here in the world,
ni mbaya sana kama mambo mengine unayoona hapa duniani.
that's how it will be in hell. So they're waiting for hell.
Wao tayari wamekata tiketi ya huko, wanangojea tu kuingia.
They think it's going to be a lot of fun.
Wanasema kama huko kuna raha,
But the righteousness,
lakini wenye haki,
you would say, but didn't Jesus give us his righteousness?
na kama Yesu alitupa haki yake,
He did.
alitupa.
So let me ask you,
Acha nikuulize,
if a baby is being born
mtoto anapozaliwa
and he's being given a baby clothes,
anapewa mavazi ya kitoto.
and as this baby grows up, does he still wear the same clothes?
Huyu mtoto anapoendelea kukua bado anavaa zile nguo za kitoto.
That is why apostles teach you must dress in the dress of righteousness.
Ndio sababu mitume wanatufundisha ya kwamba lazima tuvae mavazi ya utakatifu.
Yes, Jesus gives us his righteousness.
Anatupa utakatifu wake.
And then he says, now you walk in that righteousness.
Anasema sasa tembea ndani ya huo utakatifu.
But if we don't understand what righteousness is, we're going to be walking everywhere.
Na tusipoweza kuelewa utakatifu ni nini,
Left and right and straight and back, because we don't know the straight path.
tutatembea tu tukumba namna hii.
Straight path, the Bible says to the, God says to Jesus Navin
Yesu anatuambia njia straight.
in Joshua,
Joshua.
he says, I have given you commandments.
Yoshua, katika kitabu cha Yoshua, Mungu anaambia Yoshua, nimekupa amri, nenda njia nyoofu,
And says, go straight. Do not swing to the left.
usiende kushoto, usiende kulia,
Do not swing to the right. But walk straight.
nyoroka tu straight.
When God gives us laws to walk straight,
Mungu anapotupa amri ya kuenda kinyoofu, kwa mfano
for example, in the New Testament, the Bible says that women, when she's praying or prophesying, must cover her head.
Nasema kama wamama wanaponena ama kutabiri lazima wafunike kichwa.
Some women says, this is too much, we cannot do that.
Saa hizi watu wanasema hiyo ni kukua peti sana, sasa tusifanye hiyo.
That's swinging to the left.
Wanaenda kushoto.
The other says, you know what?
Anasema unajua nini?
What if I need to pray sometimes during my walk? Let me cover my head for 24 hours.
Anasema nataka kufanya kazi nifunike kichwa yangu 24 hours.
That's steering to the right.
Hiyo ni kuenda kulia sasa.
Making more laws for yourself, more righteous.
Unajitengenezea amri zako sasa ambazo si za Mungu.
If you make less laws, if you break laws, then you go more liberal, more conservative.
Ukifunga zingine unaenda upande hii.
But God says, I have given you a law, a straight path to walk.
Biblia inasema nimekupatia njia iliyonyooka.
Don't create more laws,
Usiunde sheria zingine.
but keep those that I gave you. Don't.
Linda zile ambazo umepewa.
When we talk about covering,
Tuzungumzie kuhusu kufunika.
it's very simple. When we talk about how women should beautify themselves,
Tukizungumza jinsi wa mama wafaa kujipamba,
do we understand what the Bible is talking about?
tunaelewa Biblia inasema nini?
What is the inner beauty?
Urembo wa ndani ni gani?
Let's go to Psalm chapter 20, chapter 44.
Twende Zaburi 44.
I think it might be 14. One second. 5. You know, my vision is not well. It is 44. Maybe 45. English and Russian versions are a little bit different numbers.
Okay.
Yes, it's chapter 45.
Sura ya 45 ya Zaburi.
We're going to start with number 3.
Tusome ya 3.
Number Greet thy no.
Okay.
Let's start with number 1. My heart is inditing a good matter.
Moyo wangu umefurika kwa neno jema.
I speak of the things which I have made touching the king.
Mimi nasema niliyomfanyisia mfalme.
My tongue is the pen of the ready writer.
Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi.
Thou art fairer than the children of men.
Wewe u mzuri sana kuliko wana wa wanadamu.
Grace is poured unto thy lips.
Neema imemiminiwa midomoni mwako.
Therefore God has blessed thee forever.
Kwa hivyo Mungu amekubariki hata milele.
Gird thy sword up on thy thigh,
Jifungie upanga wako mapajani ulio hodari.
O most mighty, with thy glory and thy majesty.
Utukufu ni wako na fahari ni yako.
And in thy majesty ride prosperously
Katika fahari yako ustawi uendelee,
because of the truth and righteousness.
kwa ajili ya upole na haki,
And thy right hand shall teach thee terrible things.
na mkono wako wa kuume utakufundisha maneno ya kutisha.
Thine arrows are sharp in the heart of the king's enemies,
Mishale yako ni mikali, watu waanguka chini yako,
whereby the people fall under thee.
waanguka chini yako.
Thy throne, O God, is forever and ever.
Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
The scepter of thy kingdom is a right scepter.
Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Thou love the righteousness and hate wickedness.
Umeipenda haki, umeuchukia dhuluma.
Therefore God, thy God, had anointed thee with the oil of gladness above thy fellows.
Kwa hivyo Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako.
All thy garments smell of myrrh.
Mavazi yako hunukia manemane
and aloe and cassia.
na udi na mdalasini.
Out of the ivory palaces whereby they have made thee glad.
Katika majumba ya pembe vinubi vimekufurahisha.
King's daughters were among thy honorable women.
Binti za wafalme wamo miongoni mwa kina bibi wako wastahiki.
Upon thy right hand did stand the queen in gold of Ophir.
Mkono wako wa kuume amesimama malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri.
Hearken, hearken, O daughter, and consider, and incline thine ear.
Sikia binti, utazame, utege sikio lako,
Forget also thy own people and thy father's house.
wasahau watu wako wa nyumba ya baba yao.
So shall the king greatly desire thy beauty.
Sikia naye mfalme atautamani uzuri wako,
And for he is thy Lord, and worship thou him.
maana ndiye Bwana wako, nawe umsujudie.
Here upon David writes
Hapo Daudi yuandika
about a king and a queen.
kuhusu mfalme na malkia.
The king was because he had loved the righteousness and hated the evil. For that reason, God appointed him with the oil of gladness before or more than anybody.
Kwa vile mfalme alipenda haki, Mungu alimmiminia mafuta na akampendeza kuliko mtu yoyote.
And then it says, upon thy right hand did stand the queen in gold of Ophir.
Na kwa mkono wa kuume malkia alisimama akinuka manukato na mavazi ya dhahabu ya Ofiri.
Can you imagine a king
Tazama mfalme
that loves the righteousness
anayependa haki na kuchukia uovu
and hates evil would choose himself a queen
atajichagulia malkia ambaye anapenda dhambi,
that loves evil, that loves disobedience,
ambaye anapenda uasi,
that loves rebellion?
anapenda uasi?
No.
Hapana.
So the king, our Lord Jesus Christ,
Mfalme Bwana wetu Yesu Kristo
he is choosing himself a bride,
anajichagulia biharusi, malkia
a queen, that is going to equally hate the evil
ambaye atakataa uovu kiwango sawa na yeye mwenyewe na apende haki.
and equally love righteousness. Because if not, then she's not going to be a good helper to him.
Kama huyu mwanamke hatafanana hivyo, basi hatakuwa msaada kwake.
So he is choosing.
Kwa hivyo anachagua.
So when we talk about the beauty of a woman,
Kwa hivyo tunapozungumzia urembo wa mwanamke,
we not only talk about the beauty of a wife or a sister,
hatuzungumzii tu urembo wa mwanamke ama dada ama mke,
but also the beauty of the interior church, of the spirit of the church.
la zaidi urembo wa ndani wa kanisa la Kristo.
And if we allow any kind of iniquity to live amongst us,
Na tukikubalia maovu ya aina yoyote yale kuishi pamoja nasi,
then we fall short of the glory of God.
basi tuwashuka chini sana mpaka tunaukosa utukufu wa Mungu.
So desire of our King
Mapenzi ya mfalme wetu
is to cleanse his people.
ni kutakasa watu wake.
When he was with his apostles, his disciples,
Alipokuwa na wanafunzi wake
and they came for the Last Supper,
na wakakusanyika kwa chakula cha jioni cha mwisho,
and he came down to wash Peter's feet.
akakuja akaishuka kuwaosha miguu.
And Peter said, "No, you're not going to wash my feet."
Petro akasema, hapana, huwezi niosha mimi.
And Jesus says, "What I'm doing now, you don't understand."
Yesu akasema, kile ninachokifanya sasa huwezi amini,
He said, but you will understand later.
utaelewa baadaye.
He said, if I'm not going to wash your feet,
Kama sitaosha miguu yako,
you will not have place with me in heaven.
hautakuwa sehemu pamoja nami mbinguni.
Then Peter, being very hot, very emotional, he reverses again. He says, wash my face and hands and the whole of me.
Na Petro kwa vile alikuwa mtu Wa hisia na mwepesi wa kutubu, aligeuka haraka sema, nioshe mimi, niko tayari.
And Jesus says, no, no, no. For those that are clean, just need to wash the feet.
Akasema hapana, kwa wale ambao ni wasafi hawahitaji kuoshwa miguu.
And he said, I cleaned you
Nilishakusafisha
with the word of God.
na neno la Mungu.
One of the responsibilities for a husband
Jukumu la kwanza la mwanamume mume kwa mke wake
to his wife is to love her as Jesus loves the church.
ni kumpenda jinsi Yesu alivyolipenda kanisa.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
How did Jesus love the church?
Yesu alipenda kanisa jinsi gani?
It says he washed her with the bath, with the water of bath.
Aliosha na maji ya mwosho,
And that water is the word of God.
na maji haya ni neno la Mungu.
Sometimes I would ask men, do you love your wife?
Nauliza wanaume saa zingine, je, wampenda mkeo
Like Jesus? Yes.
vile Yesu anapenda kanisa? Anasema ndio.
I said, do you wash her?
Unamuosha?
Oh, sometimes I rub her back.
Oh, saa ingine wanampanguza tu mgongo.
I said, we're talking about spiritual.
Haya, hapana, sio hiyo. Unamuosha kiroho.
Do you love your husband, your wife as Jesus loves the church?
Unapenda mkeo sawa sawa na vile Yesu alivyolipenda kanisa?
If I do not have clean water coming out from my soul,
Kama mimi mwenyewe sina maji safi toka ndani ya moyo wangu.
I went to one shower one time, I turned down, it was just drips, drips.
Nilienda kwa shawa nikafungua nikaona inatoka nde nde nde.
So in order to wash a wife, how much water does a husband need to have?
Ili uoshe mkeo unahitaji kuwa na maji kiasi gani?
Now, what if he can talk a lot? He can talk really a lot.
Unaweza ongea sana maneno yako matamu mingi,
But what if that water is dirty?
na kama hiyo maneno yako ni muosho chafu tu.
Can you imagine washing your wife in the sewer water?
Wewe hebu jitazame hivi, umechukua maji ya sewage unaosha nayo mkeo.
So Jesus washes the church with the clean water.
Yesu anaosha kanisa na maji safi,
And he wants to fill each man with his clean water.
na anataka kujaza kila mwanaume na maji safi,
And he says that the clean waters will come out of that man.
ili maji safi hayo toke ndani mwako
And they will clean the wife.
isafishe mke wako, sio wanawake, mke wako na watoto.
They will clean the children. They will be the waters of life coming out inside of him.
Sasa hii maji ya uhai inatoka kwako ikisafisha nyumba yako.
So when we talk about the inner beauty,
Tunapozungumzia urembo wa ndani,
the inner beauty
urembo wa ndani
consists of our humility,
inabebana na unyenyekevu
our meekness,
na upole,
pure heart,
moyo safi na hekima na kicho cha Mungu.
and wisdom, and fear of the Lord. What does it do?
Inafanya nini?
When somebody has learned humility,
Mtu anapokubalia unyenyekevu,
if a wife knows her place according to the law of the scripture,
mkeo akijua sehemu yake kufuatana na sheria za Mungu,
she will not rebel against husband.
hatakuwa mwasi tena.
But now if a husband knows the humility,
Na mwanaume anapojua unyenyekevu,
he will not rebel against the church or the pastors.
hatakuwa mwasi wa kanisa ama mchungaji wake.
If we have obedience with humility,
Tukiwa na utiifu na unyenyekevu,
we would learn the laws of God,
tutajifundisha sheria za Mungu
and we would abide by them.
na tutashikamana nazo.
But if we do not listen to the word of God,
Na usiposikiza neno la Mungu,
Apostle Paul said, meditate on the word day and night.
Mtume Paulo anasema tafakari hili neno usiku na mchana.
David says in Psalms 1, meditate on the word day and night.
Inasema kwa Zaburi moja, tafakari usiku na mchana.
That's not a suggestion.
Hiyo sio pendekezo,
That's a will.
Hiyo ni amri, fanya hivyo.
So, and if we do not do that,
Na usipofanya,
if we do not meditate, are we in obedience to God?
ukikosa kutafakari neno la Mungu, je, unaishi ndani ya utiifu wa Mungu?
Then we're not in obedience to God.
Basi hatuko na huo utiifu.
And then we ask a second question.
Swali la pili,
Why am I not obedient to the Word of God, which says, meditate in His Word day and night? Why am I not doing this?
kwa nini sitii hiyo amri ya Mungu inayosema kwamba tafakari neno la Mungu usiku na mchana?
There could be several reasons.
Kutakuwa na sababu moja,
Number one, I am rebellious against God.
mimi ni mwasi wa Mungu.
I think I know better what needs to be done.
Nafikiria kwamba najua vema sana,
I think I know better how to run my church.
najua mimi ni profesa kuendesha kanisa,
I know better how to run a ministry.
mimi ni mkurugenzi mkubwa, najua kuendesha huduma.
And then we don't have humility, we have pride.
Wewe ni mkubwa sana mpaka huwezi nyenyekea, uko na kiburi.
And you know how we see the Antichrist?
Na unajuaje mpinga Kristo?
In Thessalonians, Apostle Paul writes that you can see him in his rebellion against the truth
Kwa Wathesalonike Paulo yuandika, utaona mpinga Kristo kila wakati yeye anakataa ukweli na yeye anakuwa mtu wa kiburi.
and his pride. So when you see a prideful man or a woman
Ukiona mtu maringo kama peacock, mwanamke wa maringo sana,
that rebel, it might be just the flesh yet,
utaona tu kwa mwili nje,
but they're good candidate to become the dwelling place of the Antichrist.
lakini huyo ni candidate mzuri wa kukua Antichrist.
So that is why when we do not abide by the word of God, that means we rebel against it.
Wakati wowote unapokataa ukweli, neno la Mungu, umemwasi.
So that's why when the Bible says that women should not be preaching, that means they should not be preaching, period.
Biblia inasema wanawake wasihubiri, wasihubiri, full stop.
I don't care who says otherwise.
Nani anasema kinyume na hiyo? Sitaki kujua.
They are rebelling against God.
Wao ni waasi, waliasi sasa hao.
I'm just shining the light on it. I'm not looking.
Namulika tu mwangaza, vumilia.
So then when we go back to the beauty, so when we have humility,
Tukirudi kwa unyenyekevu,
when we learn to be humble before God,
tukijifundisha kunyenyekea mbele za Mungu,
when we learn the meekness,
tunajifundisha upole
and then we learn to know the righteousness of God.
na tunajifundisha kujua haki ya Mungu.
So as we grow in knowledge of righteousness of God,
Tunapokuwa katika hali ya kumjua unyenyekevu wa Mungu,
the more we learn righteousness of God,
vile tunavyozidi kujifundisha zaidi,
the more we are now filled with the spirit of the fear of the Lord.
ndio vile tunazidi kujazwa na roho ya kumcha Mungu
And now with the fear of the Lord,
na kicho cha Mungu.
you know there was one man in the Bible, Gideon.
Tulikuwa na mtu mmoja kwa Biblia anaitwa Gideoni.
At that time, the nation of Israel, they were very down.
Walikuwa wana Israeli walikuwa wamepondwa sana, walikuwa chini,
They were overpowered by the enemies.
walikuwa wameshindwa na maadui zao.
And then this Gideon, he was hiding from the enemies,
Sasa Gideoni alikuwa ametoroka, amejificha,
trying to beat out the seeds.
akijaribu kukongoa mbegu.
An angel came,
Malaika akamtokea,
and he sat down under the tree.
akakaa chini ya mwavuli wa mti.
And you know that angels can hear our thoughts, what we think.
Unajua malaika wana uwezo wa kusikia mawazo yetu, kila tunawaza
Whatever we think in the spiritual world,
katika ulimwengu wa kiroho
that's a very loud word.
ni sauti kubwa.
So as Gideon here is trying to knock out these seeds and thinking for himself,
Wakati Gideon anakongoa mbegu, sio alikata kukula,
this man is here listening to what he's thinking.
mawazo yake ilikuwa sauti kubwa mpaka malaika anamsikia.
And then he interrupts his thinking and says,
Anaingilia kati mawazo yake, anasema Mungu yuko pamoja nawe.
"The Lord is with you, man." And what comes out of Gideon?
Na kile kinatoka ndani ya Gideon.
Customary,
Kama
he would have to turn back and start having the greetings.
kawaida walikuwa na njia yao ya kusalimia malaika.
But in this time, Gideon does not do that.
Hapa kwa hii sasa, huu muktadha, Gideon afanya hivyo.
As soon as he hears,
Aliposikia hii, Bwana ako pamoja nao,
Lord is with you, it comes out of him. He says, if Lord is with us, then why is it happening with us?
akasema kama Mungu yupo pamoja nasi, tunapondwa pondwa kwa nini?
That was burning in him.
Hiyo ghadhabu ya kushindwa ilikuwa inamsumbua.
He was angry
Alikuwa na ghadhabu
because 70 of his brothers were killed by the enemies.
kwa maana wana wa Israeli 70 walikuwa wameshauawa tayari na adui.
His family suffered a lot from these enemies.
Familia yao ilipata hasara kubwa.
Now why are we suffering? Where is God?
Akasema Mungu yuko wapi tunateseka?
And this angel looking at this Gideon, and he says,
Malaika akimtazama Gideoni anasema,
with that mighty power of yours,
na uko na nguvu kubwa ndani mwako,
you go and take them down.
unaenda kuwapiga uangushe.
He says, my tribe is the least of them all. I'm the youngest, I'm weak.
Mimi kabila letu ndio ndogo zaidi, na mimi ndio mdogo zaidi katikati mwao.
But angel does not look at his age. He does not look at the tribe.
Naye malaika atazami umri wake, haangalii kabila lao,
He looks at the passion burning in his heart and his soul.
anaangalia ile msukumo ulio ndani yake unaochemuka, unaungua.
He says, I cannot stand the evil that my people are doing.
Siwezi vumilia dhambi watu wangu wanafanya.
There is even the tree for a different god in my father's yard.
Naona watu wanateseka hata kwa shamba la baba yangu huku.
He says, you go and cut it down.
Nenda kata huo mti.
Go to your father's yard and take the tree of different god down.
Nenda kaboga na nenda angusha Ashera.
But he was afraid of the people, so he comes at night.
Aliogopa kwenda kukata mgumo wa babu zao, akaenda usiku.
They cut down the tree. In the morning, everybody said, who cut the tree? Who cut the tree?
Asubuhi wanapata mgumo umeanguka.
Oh, that's Gideon.
Nani ameangusha mgumo?
Let's kill him.
Tumuue.
And then his father gets up, he says, listen, if my son did damage to that God,
Baba akatokea akasema, sikia, kama Mungu kijana wangu ameangamiza Mungu,
let that God decide on his own.
acha huyo Mungu wenu ajitetee.
But with the power that he had in his heart,
Lakini kwa nguvu zilizokuwa ndani yake
with the fear of the Lord,
na kicho cha Mungu,
he was so filled with the anger for righteousness.
unateseka na ghadhabu ya kutafuta haki.
He said, you go and take them down. When we read about Jesus,
Tukisoma kuhusu Yesu
when he was coming round
alipokuwa akizunguka,
and possessed people were falling down,
watu waliopagawa walikuwa wanaanguka, madimoni ikitoka,
and he would be casting out the demons
akikemea madimoni wakawafukuza,
because he had hate toward them inside him.
kwa maana alikuwa na chuki ya dhambi,
He was not tolerant with the sin.
hangeweza kuvumilia hiyo, hangeweza kuvumilia.
Oh, come here, let me. No, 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 no. He hated sin.
Alichukia uovu
Just like Apostle Peter, when one of the members of the church
kama Mtume Petero. Wakati mmoja wa kanisa
decided to sell the land,
aliamua kuuza shamba, wakamtenga sehemu, wakaletea mtume ingine,
keep some money for themselves, and give some to the apostles. But tell them that they give them the whole money for the whole land.
na alikuwa amesema ataleta pesa yote,
So they agreed.
akakubali.
They receive a blessing, they sold the land for good money.
Petro akasema nendeni muuze. Neema akawafuata wakauza pesa nzuri,
So he brings the money home, he separates the money, puts some aside.
wakakata Kiswahili, pesa ingine wakaficha, akaleta ingine.
His wife agreed, yes, good.
Mke akasema msantaaje, bwana yangu uko sawa, ficha ingine.
So he takes the money and goes to the apostles.
Wakafika mbele ya mtume,
He says, brothers, I've sold the land, here is the money for the church.
wapendwa, nimefaulu kuuza ile kitu na pesa ndio hii nimelete.
How would each one of us react if somebody sold a lot, let's say for 2 million, and brought it to the church pastor or the bishop? How would we react?
Nyinyi wachungaji na maaskofu, mtu mmoja wenu aende auze shamba milioni 2 na abebe pesa alete hapa.
We probably would say, come on, you are our next pastor, next bishop, right?
Oh, utasikia askofu anasema wewe sasa ndio mdogo ya askofu kwa hii huduma.
But what does Apostle Peter do?
Petro anasema nini?
He saw an evil in this action.
Aliona dhambi ndani ya hiki kitendo.
And only the man being filled with the Spirit of the Lord can see it.
Yule tu aliye na roho wa Mungu ndiye angeona dhambi ya Anania.
So he saw the evilness in his heart.
Aliona dhambi ndani ya Anania.
And he says, Ananias, why did you allow devil to put a thought in your heart to lie to the Holy Spirit?
Ambia Anania, kwa nini ulimruhusu shetani akaingiza mawazo ndani yako kwa kata Kiswahili ya kudanganya shetani, kudanganya?
And now he's speaking to Ananias angrily because this is fear of the Lord here.
Anaongea na Anania na ana ghadhabu.
He says, you have lied not to the man but to God.
Hujadanganya mwanadamu bali umedanganya Mungu.
And he fell dead.
Anania akaanguka mputu.
3 hours later, his wife comes in, doesn't know that her husband is buried.
Masaa matatu baada ya Anania kuzikwa, sasa ndo mama anakuja kanisani.
For how much did you sell the land?
Anauliza, "Wewe mama, mliuza ile shamba pesa ngapi?"
What is it? Do I say the truth or do I say what we agree with my husband?
Niseme uongo ama ukweli? Acha niseme.
Well, I have to defend my husband.
Acha niseme.
For that much.
Acha nitetee mume wangu.
So you have agreed to lie to God.
Vile tu bwana yangu alisema ndio vile iko.
Here comes the people that just buried your husband and bury you.
Hata wewe umeamua kudanganya, ile miguu iliyotembea ikibeba bwana yake ikienda kuzika huko nyuma, ibada itakauka hata wewe pata.
Who is ready to be in Apostle Peter's church today?
Nani angetaka kuwa memba wa kanisa la Apostle Peter?
Are we ready?
Hata hiyo kanisa ni moto.
Not afraid to die.
Nani ako tayari kufa awe memba wa kanisa la Petro?
That's a pure Church of Christ.
Hiyo ndio kanisa halisi ya Kristo.
Now, can you look at your position right now in your situation?
Wewe angalia hali yako saa hii ya uhalisia.
Do you find it somewhere close there or maybe still a little bit too far?
Wewe uko karibu na kanisa hilo la Petro au bado uko mbali kidogo?
Do you want to be in that position?
Ungetamani kuwa hapo.
Do you want to be in a favor with God?
Unataka kuwa na kibali cha Mungu,
Then we must abide to His laws.
lazima ufuate hizi amri.
Sometimes I'm being asked, well, if we have a wrong music, then it's going to take some time to change it.
Sasa naulizwa, hatunajua hii muziki yetu imemea sana, itatuchukua muda kubadilisha.
I said, maybe.
Nasema saa ingine huenda ikawa,
But can you imagine a thief, an adulterer comes to repent,
hebu chukua hii mfano, mwenye dhambi, msherati ama mwizi anakuja kutubu,
and he wants to be in the church, but he still wants to slowly stop being an adulterer.
na sasa unamwambia okay, kuja, lakini uache kuwa msherati polepole.
Probably until the time where he can't anymore.
Sasa yeye aache kuwa msherati polepole mpaka wakati ataacha kabisa.
Is that a good church member?
Hiyo kanisa atakuwa mshiriki mzuri,
He cannot be in the church, right?
hatakuwa kanisani.
So then why is it, should we twist the scriptures to accommodate somebody's negligence, somebody's rebellion, somebody's pride?
Kwa nini? Kwa nini turekebishe maandiko ili tukubalie kiburi cha mtu fulani na kutomakinika kwa mtu fulani na mambo maovu hii iwe ikuweko tu?
I think the main point is this.
Jambo kubwa ni hili:
Desire of our King, Jesus Christ,
tamanio la mfalme wetu Yesu Kristo
for all the people to be saved
kwa watu wote kuokoka
and reach the level of Jesus Christ.
ili wafikie kiwango cha Yesu Kristo.
Now,
Sasa
the rest depends on each and every one of us.
hii inakutegemea wewe mwenyewe.
The reason God pointed me to the direction to work with pastors and bishops specifically,
Sababu Mungu alinielekeza nikuje nifanye kazi na maaskofu na wachungaji,
because there is three doors.
kwa sababu kuna milango mitatu.
One door is a Jesus says, I am the door.
Mlango wa kwanza, Yesu mwenyewe anasema mimi ndiye mlango.
He is the door into the kingdom of God.
Yeye ndiye mlango wa kuingia ndani ya ufalme.
Then there is another door.
Tena kuna mlango mwingine.
Each husband, each man of the household is a door to his family.
Wewe mwanaume, wewe ndio mlango wa kuingia ndani ya nyumba yako.
Whatever he allows to be in that family, in that house, will be.
Kile unakubalia kiingie, kinaingia.
If he allows something for himself, but he does not want children to do, then don't do it for yourself.
Ukikubali hiki kitu kiwe chako kiingie, watoto wasihusike, kinakuwa kitaingia.
And then there is one more door.
Kuna mlango wa tatu,
The door to the church.
Mlango wa kanisa
It could be a church or a ministry, so pastor or bishop.
inaweza kuwa huduma kanisa.
So when we have the yards, let's say the enclosed yards of the ministries,
Tukiweza kuwa na watoto wa huduma,
everybody has their own field to work with.
kila mtu pale ndani ya huduma ako na kiwanja chake kidogo kidogo.
We as co-workers of God, we have each sector of field to work.
Sisi kama watendakazi pamoja kwa Kristo, kila mtu ako na sehemu yake ya kucheza.
Now, each one of these sectors has been appointed for somebody to manage.
Kila mtu amepewa sehemu yake ya kusimamia.
And in order for somebody to come in and help, there must be an agreement made. There must be approval done.
Ili mtu atoke nje aingie pia apate sehemu asaidie, lazima tuwe na makubaliano.
Just like nobody can come into my house without my permission and change furniture in my home.
Hakuna mtu anaweza kuingia kwa nyumba yangu bila ruhusa yangu na anza kubadilisha viti, kubadilisha vitanda bila ruhusa yangu.
For the same reason in the ministries,
Vile vile katika huduma
it's called the brotherly love,
tunao upendo wa Kristo
which is respect of each other.
ambao unasema kuheshimiana.
As God told me once, when you build a kingdom of God,
Bwana Mungu aliniambia wakati fulani kwamba unapojenga ufalme wa Mungu,
do it in a manner
tenda kwa hali
as not to destroy somebody else's work.
ambayo si ya kuharibu kazi ya mtu mwingine.
So that is why it is important for the bishops to understand the righteousness of God.
Ndio sababu ni vyema maaskofu kuelewa haki ya Mungu.
It is important for pastors to understand it.
Ni vyema wachungaji waelewe hivyo.
Fill yourself with righteousness of God.
Mjijaze na haki ya Mungu.
Sanctify your wife and your family.
Takazeni maisha yenu na jamii zenu.
Sanctify the church.
Takasa kanisa.
Sanctify the ministry.
Takasa huduma.
That would be your job.
Hiyo ndio kazi yako.
But also, the job of a shepherd is to guard the flock.
Na hata pia kazi ya mchungaji ni kulinda kundi.
When we are ignoring the fact that children of the families walk away into the world,
Tunapokuruhusu watoto wa familia zetu kutoka na kuelekea kwa ulimwengu,
and we're not going after, we're not trying to find out what happened.
na tutafuti kujua kwa nini tuwarejeshe.
I just heard a negative news yesterday about men jumping off in the river and dying.
Nilipata habari ya kutamausha ya kwamba kuna mwanaume mzima alitupa kwa maji akafa.
And I hear that these stories happen more in Christian families.
Na hizi mambo yanafanyika sana kwa jamii za Wakristo.
Where are the pastors?
Wachungaji wako wapi?
Why did you allow that soul to perish?
Kwa nini ruhusu hiyo roho ikaangamia?
Where is the bishops?
Maaskofu wako wapi?
That's responsibility.
Hiyo ni jukumu lenu, ni upendo.
That is love. When we ignore it,
Tunapopuuza,
we don't care.
hatujali,
We will be judged according to the responsibilities.
tutahukumiwa kulingana na majukumu tuliyopewa.
Another side of it is when a wolf comes into the field,
Kwa mfano, nyang'au anakuja ndani ya kundi,
we allow him to come in and kill the flock
tutamruhusu kuja ararue kondoo, akirarua tu,
because he brought some money.
kwa sababu atuletea dola fulani.
So when a wolf comes in a sheep's clothing,
Wakati ambapo mbweha anakuja amepiga suti ya kondoo, anaingia ararue kondoo kabisa,
they came to cut and kill. They're coming to kill the spiritual man and the woman inside.
anakuja kuua mwanadamu wa kiroho aliye ndani mwetu.
They come in as a preachers.
Wanakuja kama wahubiri, wanakuja kama manabii, wanakuja kama wainjilisti na walimu, wanakuja kama wanamuziki.
They come in as prophets. They come in as evangelists and apostles. They come in as musicians. And what are we doing?
Na tunafanya nini?
We're allowing those wolves to come in and destroy the flock.
Tunaruhusu hapa mbweha kuingia na kuharibu kundi.
And then they start jumping off the cliffs.
Wanaanza kurukia milima milima, wakirukia mawe mirefu mirefu.
How did we get there?
Nyinyi mnatazama tu.
Where was the work with these families?
Hizi familia zilikuwaje?
Of course, I'm not laying the whole fault on the ministers,
Sitaki kulaumu haya yote kuhusu huduma,
but the obligation is there to take care of the flock.
lakini jukumu la kutunza kundi lipo.
That is why it is not easy to be a minister.
Ndio sababu si rahisi kuwa mhuduma,
Because now you only had responsibility of your wife and your children.
kwa sababu uko na jukumu la kuangalia mkeo na watoto pia.
And if you have been doing that very well,
Kama umeifanya vizuri,
you will be appointed to be a deacon, helping the pastor.
utainuliwa kidogo uwe deacon.
You start working with other more families, trying to help them.
Unaanza kusaidia familia zingine pia.
And then when you become a pastor, it's your responsibility for a flock that is in your church.
Utafanya mchungaji, sasa unakuwa na jukumu kubwa.
And what if I don't know what to do?
Na kama sijui la kufanya,
Because we know there was a great judge in Israel, his name was Samuel.
tulikuwa na hakimu mkuu kule Israeli anaitwa Samueli.
He had two grown-up sons that he put to be judges,
Aliteua watu akawafanya waamuzi
but they did not do right.
na hawakufanya vema.
Then there was another great man, priest, Elijah.
Tulikuweko na mmoja anaitwa Eliya, alikuwa na wana watatu.
He had three sons. And those sons, the Bible says, they did not know God,
Hao wana wa Eliya watatu hawakumjua Mungu na walikuwa makuhani.
but they were priests. So it is very important to know God.
Ni vema kumjua Mungu.
I know at times it is very difficult to listen for a very long time.
Najua saa ingine kwa ni vigumu kusikiza kwa muda mrefu.
Do we want to maybe take a small break, sing a couple of songs so that people can stand up?
Yes, you can have a break at least a 5 minutes.
Yes? No, just stand up for a song.
Oh, just stand up and stretch a bit.
Yeah.
Release your tension.
What song? What song? No,